Yuboxtv.
Lazima niachie uso wangu muone.
Kwa sasa utaratibu au hatua ambao shauri imefikia ni ule ule wa mwanzo. Kesi mbili zimekuja kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali na nyingine ambayo ya usafirishaji haramu wa binadamu imekuja kwa ajili ya kutajwa kwa kuwa mahakama haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo.
Ni rais jamani, hapa sio mahali tena.
Kutokuwepo kwa hakimu athari yake ni shauri kuchelewa tu kumalizika, lakini wakati mwingine ni sababu ambazo hatuwezi kuzizuia. Na yeye ni binadamu, lakini vile vile ni mtumishi wa umma, kuna majukumu mengine anaweza akawa amepangiwa nje ya taratibu za kimahakama, nje ya uendeshaji wa mashauri ambazo lazima azishughulikie. Kwa hiyo ni mara ya pili imeahirishwa kutokana na hakimu kutokuwepo. Ni matumaini yetu sasa mara ya tatu hakimu atakuwepo na shauri litapata mwendelezo kwa hatua hizi ambazo zimefika. Kuomba tarehe kubadilishwa kusikiliza shauri au shauri kutajwa inategemea pia na kalenda ya wakili anaye. Kwa upande wetu sisi, upande wa utetezi, tuliona tarehe hiyo kidogo tutakuwa na majukumu mengine na tusingependa wateja wetu waletwe mahakamani bila uwepo wetu.
Bebe mwana. Baba.
Yuboxtv.